Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Makaha Gadashi, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania ambalo linamaanisha aliyeko, au kwa maana nyingine tunasema mzee wa siku. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemuita Yesu bila kufahamu. Jina lake kwa Kiebrania anaitwa Yahawashai, ambalo hilo Yahawashai linamaanisha anayeokoa, au kwa Kiingereza tunasema the deliverer, anayeokoa kina nani? Makabila 12 ya Israeli, ambao kwa leo makabila 12 ya Israeli ni Manigo, Maratina na Native America, wale watu walioenda utumwani kwa njia ya meli chini ya ukoloni wa Mwingereza. Hiyo ilikuwa ni kutimiza kitu tunaita laana za sheria, ambazo laana za sheria zinajumuisha utumwa, ambazo hizo laana za sheria zinapatikana kwenye Kumbukumbu la Torati ya 28. Pale Kumbukumbu ya Torati ya 28 ndio unapata kitu tunaita laana za sheria. Kwa hiyo sisi ni wana wa Israeli ambao tunakuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli kuhusiana na toba. Maana kitu cha msingi hapa duniani ni toba tu. Sio kutoa sadaka nyingi kwamba umefanya kazi wiki nzima unaenda kanisani na 20,000 kwenda kutoa sadaka ukazani kwamba utasamehewa dhambi zako.
Wa mchungaji vipi?
Na mimi sio mchungaji, mimi ni mhubiri tu. Vipi?
Unahubiri?
Swali.
Kwa mambo anakuaje mzee?
Fresh, karibu.
Ah, poa mzee. Una kama pale nishakuonaga kule pedi mzee.
Pediatric.
Pedi.
Pediatric.
Kwa hapa unahubiri tu sio?
Mimi nipo nahubiri hapo. Kwani pediatric na hapa vina vipi?
Ah, mna nataka nijue tu mzee wangu nimekufananisha au ndo wewe.
Ah, nilishai kuwepo kule.
Sasa ah, poa, hamna noma mzee.
Karibuni. Kwa hiyo tunaendelea na kuhusiana na somo la toba. Unaona yani wewe kufanya kazi nzuri ukawa na hela nyingi, alafu baada ya hapo ukaenda kutoa sadaka 20,000 40,000, hakukufanyi wewe ukasamehewa dhambi zako, japokuwa wanakwambia sadaka huwa ina mfanya mtu asamehewe dhambi nyingi. Kwa Kiingereza tunasema alms covers a multitude of sin. Unaona, alms cover a multitude of sin. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tupo hapa ni kuwakusanya wana wa Israeli kabla ile siku ya hukumu haijafika, kabla ile siku ya hukumu haijafika. Na tunapoongelea siku ya hukumu tunamaanisha ziki kuu, au tunasema ziki ya Yakobo, au tunaiita tabu yake Yakobo. Hizo ndo shida ambazo ziko kuupata ulimwengu, au tunasema vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa nyuklia. Kwa hiyo tunaweza tukasome Joeli 2. Ni Zefania 2. Kitabu cha Zefania 2 mstari wa kwanza kinasema, jikusanyeni naam, jikusanyeni ei taifa lisilo na haya, kabla hazijaza hizo amri, kabla hazijapita siku ile kama makapi, kabla haijawasili hasira ya Bwana. Kwa hiyo Biblia inakwambia jikusanyeni enyi taifa msilokubalika, au anakwambia enyi taifa lisilo na haya. Ukienda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza unaambiwa jikusanyeni enyi taifa not desired, kimaanisha enyi taifa lisilokubalika.
Enyi taifa msiokuwa na maisha, kwa sababu kulingana na nabii wana wa Israeli sasa hivi hawatakuwa na maisha, watakuwa ni watumishi au watumwa wa watu. Unaona? Kwa hiyo anakwambia jikusanyeni, naam jikusanyeni, e taifa lisilo na haya. Na hili taifa linaoongelewa hapa ni makabila 12 ya Israeli ambayo baadaye yalitengeneza taifa. Kwa hiyo wanaambiwa wajikusanye kabla siku ya hasira ya Bwana haijafika, kabla siku ya Bwana kulipiza kisasi kwa wote wenye mwili haijafika. Kwa hiyo mnajikusanya kwa namna gani? Mnajikusanya, mnatubu dhambi zenu, mnajikusanya, mnakuja mbele ya Mungu wenu ambaye anaitwa Yahweh Bahashem Yahoshai, kabla siku ya hukumu haijafika, kabla siku ya kulipizwa kwake haijafika. Anakwambia kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, nyinyi mliozitenda hukumu zake. Mtafuteni haki, mtafuteni unyenyekevu, huenda mkafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongelea wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu anasema mtafuteni Bwana enyi mliopewa hukumu. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 137 anakwambia kwamba Mungu aliwapa hukumu na kitabu ambayo ni Biblia kwa wana wa Israeli, na anakwambia hajawahi kushughulika na taifa lolote namna hiyo. Kwa hiyo hapa tena kwenye Zefania 2 anakwambia enyi watu mliopewa hukumu, enyi watu mliopewa sheria, jikusanyeni mkamrudie Mungu wenu, huenda mtasamehewa. Kwa sababu ukienda kusoma vitabu vinakwambia kama isingelikuwa kwa rehema zake Mungu, huenda Mungu angalikatilia mbali taifa la Israeli. Unaona, kwa magonjwa yanayoendelea sasa hivi, kwa mambo yanayoendelea sasa hivi, kwa utumwa. Kwa mfano ukienda kusoma kitabu cha Ezekieli wa 5, ukienda kusoma kitabu cha Ezekieli wa 5, Ezekieli anakwambia Mungu alibakiza kwa Kiingereza tunasema a small remnant. Ndio maana Biblia inakwambia ilifika sehemu wana wa Israeli wakawa kama mataifa. Ilifika sehemu wana wa Israeli wakawa wanasema kwamba Baali ndio alitutoa kutoka Misri. Wakawa wanasema kwamba Baali ndio aligawanyisha bahari ya Shamu tukapita kama nchi kavu. Kwa hiyo Mungu anawaambia kwamba wana wa Israeli walikuwa kama mataifa. Ilifika sehemu wana wa Israeli wakawa wanaabudu miungu mingine wakiwa wamejificha chini ya miti, wakiwa wamejificha chini ya mti kama huu, wakisema kwamba Mungu hatatuona. Kwa hiyo Mungu alikasirika akataka kuwakatilia mbali wana wa Israeli, kama mnavyofundishwa kanisani kwamba wana wa Israeli wamekatiliwa mbali. Lakini Biblia inakwambia Mungu alibakiza wateule wake wachache. Ndio maana kitabu cha Zefania kinakwambia jikusanyeni enyi mliopewa hukumu za Mungu. Anapoongelea hukumu anamaanisha nini? Anamaanisha Biblia. Kwa hiyo hiyo inaongelea makabila 12 ya Israeli ambayo leo yamesambaa katika pande kuu nne za dunia. Anakwambia jikusanyeni enyi mliopewa hukumu za Mungu, au enyi mliopewa kuitenda haki, kabla siku ya hasira ya Bwana haijakaribia. Maana hiyo ni kitu ambayo hawakwambii. Kabla ya siku ya hukumu haijakaribia, kabla siku ya ziki kuu haijakaribia, kabla ya vita ya tatu ya dunia haijakaribia, kabla ya ziki, maombolezo na hukumu. Kwa sababu sasa hivi watu wamekuwa wakiishi, unaona, watu wamekuwa wakiishi katika dunia ya demokrasia au wanaita globalization, au wengine wanaita the fourth industrial revolution, ambayo ndo dunia hii tunaoishi, dunia ya kidigitali. Unaona, dunia ya kidigitali ambayo tunaita the fourth industrial revolution, ambayo wanakuambia kwamba hakuna kitu chochote kitatupata. Unaona, hakuna kitu chochote kitatupata. Kwamba sasa hivi tunaishi kwenye nchi ya kidemokrasia, mambo yote yanaenda kidemokrasia, mambo ya kupigana vita, kwa mfano kwenda vita ya tatu ya dunia, hayo ni mambo yamepitwa na wakati.
Mambo ya mtu au taifa la watu kuamka na kuwatesa taifa jingine, hayo yamepitwa na wakati. Kwa hiyo watu wanaishi kwenye dunia ya internet, au kwa jina jingine tunaita the internet of things, wanaita the internet of things. Kwa hiyo nitaenda kusoma Isaya 43, anakwambia lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba. Hilo neno kuhuluku linaenda kwenye kuumba. Kwa hiyo Biblia inakwambia yeye aliyekuhuluku e Yakobo. Na unapoongelea Yakobo tunaongelea taifa la watu, au tunaongelea makabila 12, ambayo haya makabila 12 kila kabila sasa hivi limekuwa taifa. Kabila la Yuda limekuwa taifa, kabila la Benjamin mpaka Isakari yote yamekuwa taifa, ambapo kabila la Isakari ndio wanaoitwa wa Mexico kwa leo. Kabila la Lawi ndio wanaoitwa watu wa Haiti, ambao watu wa Haiti walichukuliwa kutoka nchi kama Kongo wakapelekwa utumwani huko. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia ya kwamba lakini sasa Bwana aliyekuhuruku wewe Yakobo, yeye aliyekuumba Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Upitapo katika maji mengi nitakuwa nao. Na hiyo maji mengi inamaanisha ziki, au inamaanisha makucha ya wabepari. Unaona, mabepari walipokuja hapa Afrika kuwachukua wana wa Israeli kuwapeleka utumwani, ukiangalia kwa jicho la nyama ungeweza kuzani kwamba wana wa Israeli wangekatiliwa mbali kupitia utumwa, lakini hata utumwani Mungu alikuwa nao ili kubakiza wachache ambao watakuja kuokolewa hizi siku za mwisho. Unaona, anakwambia upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto utateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako, nimetoa Misri ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa hiyo hapa Mungu anaongelea jinsi gani Mungu alivyotoa mataifa kwa ajili ya Israeli. Ukienda hata nyuma kipindi cha wana wa Israeli wanaenda Kanani, Mungu aliwatoa wa Kanani kwa ajili ya Israeli. Mungu aliwatoa wa Misri kwa ajili ya Israeli. Mungu aliwatoa Wakushi kwa ajili ya Israeli. Mungu aliwatoa taifa la Esau Edom kwa ajili ya Israeli. Kwa hiyo tunaendelea. Anakwambia, na kwa kuwa ulikuwa na thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, mama, mimi pamoja nitaleta wazao wako toka mashariki. Unaona, kwa hiyo tumeanza kuona Mungu alikuwa anaongelea wana wa Israeli ambao ni taifa la Yakobo au uzao wa Yakobo. Anakuambia kwamba Mungu ataleta uzao wa Yakobo kutoka mashariki, nitakusanya toka magharibi, nitaiambia kaskazini toa, nayo kusi usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Kwa hiyo hii inakwambia kama nilivyokuwa naongelea, umeenda kusoma Zefania 2 kuanzia mstari wa kwanza. Tumekuja kusoma Isaya ya 43 ambayo inashabihiana na Zefania 2. Kwa hiyo Isaya ya 43 inakwambia kwamba wana wa Israeli wamesambaa katika pande kuu nne za dunia, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Na itakapofika ile siku ya mwisho kwamba Mungu ataiambia kaskazini toa, mashariki usizuie, magharibi lete na kusini lete. Kwa sababu Biblia inakwambia kwenye Kumbukumbu la Torati, moja kati ya laana za sheria ni kwamba wana wa Israeli watasambazwa katika pande kuu nne za dunia, na hawatasambazwa huko kwa ajili ya uangamifu wao, watasambazwa huko kwa ajili ya wokovu wao. Unaona? Kwa hiyo Mungu itakapofika sehemu Atawakusanya wana wa Israeli kutoka huko, na wale ambao hawatakataa kutubu au wale ambao hawatakataa watakataa kuisikia sauti ya Bwana kupitia mitume wake na manabii. Na hiyo sauti ya Bwana ni sauti ambayo inakwambia utubu. Hiyo sauti ya Bwana ni sauti inayokuambia urejee, utoke katika hiyo miungu mingine, uko kwenye Ukristo na Uislamu, uko kwenye Ukristo na Uislamu, au kwenye hayo wa miungu mingine ambayo hayafai. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Anakwambia waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Mimi nimemuumba nami mimi nitamfanya. Unaona? Anakwambia walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio. Kwa hiyo anakwambia walete vipofu walio na macho. Kwa hiyo hapa haimaanishi kipofu ambaye hauoni. Hapa inamaanisha watu ambao wameng'ang'ania kwenye miungu mingine ambayo haiwasaidii. Miungu ambayo haijibu kwa nini mnaishi maisha magumu. Miungu ambayo haikwambii kwamba kuna ziki kuu inakuja. Miungu ambayo haikuonyi kuhusiana na hasira ya Bwana. Miungu ambayo haikuwafaidisha babu zenu. Unaona? Anakwambia na wakusanyeni mataifa yote, kabila zote wakutanike. Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kutuonyesha mambo ya zamani katika wakati huu sasa, kipindi ambapo taifa la Israeli walipotea wakawa wamesahau kwamba wao ni wana wa Israeli. Biblia inakwambia ni nani awezaye kuhubiria kuhusiana na mambo ya wokovu wa taifa la Israeli? Ni nani awezaye kuhubiria kuhusiana na neema ambayo Mungu aliiweka kwa taifa la Israeli? Unaona? Ni nani awezaye kuhubiria mambo yanayohusu wokovu? Kwa hiyo tunaendelea. Anakwambia na walete mashahidi wao wapate kuhesabiwa kuwa na haki, au na wasikie waseme ni kweli. Kwa hiyo tunatoka hapo tunaenda kwenye kitabu cha Petro, waraka wa pili wa Petro 3. Nitasoma, anakwambia wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao nyinyi, katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha. Kwa hiyo Petro alikuwa anaandika waraka wa pili kwa yale makanisa 7 yaliyokuwa Asia Minor. Anasema mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi aliyeletwa na mitume wenu, kwamba mpate kukumbuka yale mambo yaliyonenwa zamani na manabii, ikiwemo ukombozi wa wana wa Israeli, ziki kuu, vita ya tatu ya dunia, microchip kuwa alama ya mnyama, kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambayo ndiyo alama ya mnyama, au kwa Kiingereza tunaita the mark of the beast. Anakuambia na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki wafuatao tamaa zao wenyewe. Kwamba unaambiwa siku za mwisho watakuja watu wenye kudhihaki, watakuja watu wafuatao tamaa zao wenyewe.
Hawa watu wenye kudhihaki ni wale wanaoambiwa kwamba nyinyi ni wana wa Israeli, wanaendelea kutoa matusi. Au watu wenye kudhihaki ni wale wanaoambiwa kwamba alama ya mnyama ni kitu kinachoitwa microchip. Wenyewe wameng'ang'ania tu kwamba tunaposema alama ya mnyama au tunaposema 666 hatumaanishi kwamba kuna jitu litakuja litawale dunia, kwa sababu Wakristo wanafikiria mpinga Kristo lije litawale dunia. Biblia inakwambia mpinga Kristo alishakwisha kuja toka kipindi cha mitume wanahubiri miaka 2000 iliyopita. Na anakwambia mpinga Kristo si mmoja, wako wengi. Na hilo neno mpinga Kristo linamaanisha anti-Messiah. Mpinga Kristo sio cheo. Kwa sababu kuna watu wanafikiria kama mpinga Kristo ni cheo ambacho atakuja apewe mtu atatawala dunia. Hamna kitu kama hicho. Akiji. Unaambiwa mpinga Kristo, Biblia inakwambia there are many antichrist. Kwa Kiingereza inakwambia kuna wapinga Kristo wengi. Na hiyo ni ujinga kutokuelewa lugha. Mpinga Kristo wako wengi. Wewe ukiambiwa 666 unaendelea kusubiria mtu atakuja kutawala dunia, hamna haji huyo. Unaona? Ile 666 ukienda kuangalia kwenye Kigiriki ina maana yake pale inaitwa Kaisa Stigma. Ile Kaisa Stigma ukienda kuangalia maana yake kwenye nini wanaita kwenye tunasema ni dictionary. Ukienda kuangalia dictionary ya maneno lile 666 linaita maana yake kwenye Kigiriki tunaita Kaisa Stigma. Ile Kaisa Stigma inaenda kwenye, unawekewa kitu chini ya ngozi yako au tunaita microchip, kompyuta iliyopunguzwa kwenye ukubwa wa punje ya mchele. Unaona? Hiyo ndio 666. Unaona? Kwa hiyo 666 sio mtu itakuja kutawala dunia baadaye. Unaona, Agano Jipya limeandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo katika Kigiriki lile neno alama ya mnyama, lile neno alama linamaanisha kalagma, au kwa Kiingereza tunasema mark. Ndio maana wazungu wanaita the mark of the beast. Unaona? Na ile neno beast linamaanisha mnyama, ambale ile pale inasimama symbolic kwa taifa la watu. Ndio maana Biblia inakwambia the la mene antichrist. Antichrist sio mmoja. Kwa hiyo lile neno mark linamaanisha kalagma. Ukienda kuangalia mzizi wa neno mark au kalagma inaitwa kalaksi, ambayo ile kalaksi inamaanisha kile kifaa ambacho kitatumika kukuingizia hiyo kompyuta ndogo kwenye ngozi yako. Unaona? Na ukienda nchi kama Sweden wameshaanza kufanya hivyo, nchi za Ulaya na Magharibi. Na